Alright? Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kuelewa wateja wako ni akina nani, au target audience yako ni nani, nani huyu ambaye unataka aje kuona hizo content zako. Sasa kama una bidhaa yoyote ambayo unauza au kuna huduma fulani unataka uilete sokoni, au kwenu nyinyi ambao tayari mna huduma au mna bidhaa ambazo mnaziuza, unajiuliza mteja wangu ni nani? Ni nani ninayemuuzia hizi bidhaa zangu, au ni nani ninayemuuzia hizi huduma zangu? Okay? Kwa mfano, kama wewe ni mwalimu, unajua kabisa wateja wako ni wanafunzi, na ni wanafunzi wa nini? Kwa sababu wakija kwako kujifunza, wanajifunza nini? Je, wanajifunza physics? Kama ni physics, wanajifunza physics ya darasa gani? Form 1 au form 6 au form 4 au form 3? Kama ni form 3, je, unafundisha wale watu ambao wana changamoto kwenye labda topic fulani specific, au unafundisha wote? Okay? Kwa hiyo ni lazima uelewe mteja wako ni nani. Ni lazima uelewe mteja wako ni nani. Kwa hiyo utabidi muelewe mteja kwa jina, na natoa tu mfano. Mteja wako inabidi umtengenezee kitu tunakiita CV ya mteja. Okay? Kwa hiyo mara nyingi kwenye biashara, kwa mfano ukiangalia biashara ya Coca-Cola, Coca-Cola wana kundi lao fulani la mteja ambaye waga wanamtafuta. Ngoja nikusaidie, ni kugugulie hapa. Coca-Cola tunaita customer persona. Coca-Cola customer persona. Ngoja nikuoneshe hapa. Coca-Cola customer persona wanatafuta kwenye persona ya Coca-Cola huwa wanatafuta. Coca-Cola's target market can be broadly defined as having easygoing, ambitious and determined personalities. Kwa hiyo wanatafuta vijana ambao ni easygoing, yani mtu ambaye ni mchangamfu, yuko ambitious na ana determined personalities. Wana appeal watu ambao wanapenda maisha social, wanapenda maisha ya kujumuika na watu wengine, lakini pia wanapenda kuhusisha biashara yao au brand ya Coca-Cola na mambo ya furaha pamoja na kuleta umoja. Hiyo ndio Coca-Cola. Kwa hiyo Coca-Cola inatafuta watu ambao wangependa kujumuika na watu wengine, wanapenda umoja au ni watu ambao wako easy going. Kwa hiyo wao wanamtarget mtu mmoja tu ambaye yule mtu ni easy going, ni mtu ambaye yuko ambitious, lakini pia anapenda kuwa pamoja na watu wengine na anapenda kuwa na furaha. Sawa? Sasa hata wewe kwenye biashara yako inabidi ujitengeneze kiasi kwamba mteja ambaye unamtafuta ni mteja ambaye unamfahamu vizuri. Na mara nyingi kitu ambacho unabidi ufanye ni kukaa chini ukalist sifa za mteja wako. Kwanza kwa umri, pili mahali anapoishi, tatu vitu anavyopenda kuhusu hiyo bidhaa au huduma yako, nne kuna vitu tunaviita psychographics. Psychographics ni vitu ambavyo vinahusisha vitu vya kisaikolojia sana. Kwa mfano vitu ambavyo mteja anapenda kuhusu bidhaa yako, changamoto ambazo mteja wako anapitia, pamoja na malengo yake. Okay? Alafu demographics ni vile vitu ambavyo vinatuelezea kuhusu mteja precisely, yeye ni mtu wa aina gani kwenye labda physical attributes, labda umri, anapoishi, location pamoja na jinsia na vitu kama hizo. Okay? Kwa hiyo biashara yako ile unayoifanya inabidi uelewe kwamba okay, ni kundi gani la mteja anayemtaka. Ukiamua utafute ili ni kosa ambalo nimeligundua. Wafanyabiashara wengi Tanzania wanataka wateja wote. Yaani mtu anaanzisha biashara anataka Tanzania nzima tuwe wateja wake. Haiwezekani. Na haitakuja kutokea. Sawa, haitakuja kutokea. Hata chama tawala sio Tanzania wote sio mashabiki zake. Huenda kuna kundi fulani la watu ambao ni mashabiki zao, lakini sio wote. Okay? Hata chama pinzani sio watu wote ambao labda hawakikubali chama tawala kwamba wote wanashabikia chama pinzani. Sio kweli. Kuna wengine hawana vyama, kuna wengine wako hivi, kuna wengine wako vile. Kwa hiyo hata wewe inabidi ukae chini ujiulize, hivi hii biashara yangu mteja wangu ni nani? Sawa? Okay. Kitu muhimu kwenye kutambua aina yako ya mteja ni kuelewa changamoto ambazo wale wateja wanapitia. Sawa? Inabidi uelewe hii bidhaa ambayo unaleta inakuja kuwatatulia nini wale wateja wako. Bidhaa yoyote ile. Kama tuseme hizi hapa ni earphone. Kama mimi nakuja kununua earphone, hizi earphone nimezinunua kwa sababu mimi napenda earphone ambazo kwanza hazina kamba, pili Nikiziweka sehemu, yani hazipotei, yani labda ndio maana kuna haka kadude kana sumaku, kakijifunga kamejifunga, hata nifanyaje akaweze kakafunguka. Lakini pia nataka earphone ambayo itanishika sikio vizuri hata nikiwa nakimbia akadondoki. Sasa ina maana mtu aliyetengeneza hii alikuwa anatafuta precisely mtu ambaye ni kama mimi, anataka earphone ambayo haipotei nikifanya fanya hivi, lakini pia inanishika sikio vizuri, alafu ina mziki mzuri, iko comfortable, inatunza chaji kwa muda mrefu. Hapo umenielewa? Kwa hiyo changamoto ambazo wateja wako wanapitia ni ishara nzuri sana kwamba okay, kama ushaelewa changamoto ambazo wateja wako wanapitia, basi itakuwa rahisi kwako wewe kuwaelewa vizuri wateja wako. Alright? Kwa mfano, kama tuseme unalenga, kwa mfano kuna marafiki zangu ambao pia nawafundisha digital marketing, jinsi ya kuwasaidia watu wengine ambao wanahitaji huduma zetu hizi za digital marketing. Kama tuseme wewe unakuja kutoa huduma zako kwa Watanzania, unaweza ukaamua mimi natoa tu huduma zangu kwa restaurant peke yake. Sawa, yani kwa restaurant peke yake. Huduma zako unazotoa, akija mtu ambaye ni daktari, unaachana naye. Unaachana naye. Akija mtu ambaye ni hospitali labda wanatafuta wateja, unaachana naye. Na sio kwamba huwezi kuwahudumia, unaweza kuwahudumia. Lakini ukichagua kundi moja la wateja kuwahudumia, utawahudumia vizuri zaidi, cha kwanza. Cha pili, unaweza ukaleta huduma zako kwa bei ya juu zaidi na wakaweza kununua, kwa sababu angalau wewe unaelewa vizuri changamoto zako kuliko watu wengine. Hivyo ndivyo utakavyoweza kwanza kuelewa wateja wako vizuri, na hata unapotengeneza content, utatengeneza content ambazo zinawavutia wale wateja ili wewe waweze kuona kama wewe ndo noma kuliko washindani wengine sokoni. Hapo tumeelewana. Nahisi tumeelewa kwenye kumuelewa mteja. Alright? Kwa hiyo kaa chini, mchambue mteja wako, nakupa hiyo kazi, nakupa hiyo kazi. Kaa chini, mtambue mteja wako, elewa mteja wako ni nani. Kama tayari una biashara, angalia wateja ambao tayari unawahudumia sasa hivi ni wateja wa aina gani. Je, ni walimu, ni wazee, ni wastaafu? Na hao wastaafu ni wa nchi gani? Wako mkoa gani? Na kama wapo mkoani, wapo mjini, wako vijijini? Hayo maswali ni muhimu sana kuyatambua kwa sababu yatakusaidia ujue unawafikia vipi na ni lugha gani unatumia kwenye kuwashawishi hao wateja waweze kuona kama wewe ni noma kuliko washindani wako. Sawa? Hiyo ya kwanza.